Nani uweze kuiba hiyo simu uende nayo.
Ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Simemwacha kwako.
Ashiki simu maid wangu.
Sasa si mimi nitajua aje kaa shiki simu?
Hana shiki simu.
Nitajua aje?
Madam,
Si labda ako busy, labda
Si nimekwambia ashiki simu.
sikiza.
ako busy.
Guy.
Mpigie tena.
Maid, tushawachukua.
Hebu hiyo namba, nipeni hiyo namba. Mtoto wangu ako wapi?
Amesema tushawachukua. Tushawachukua na tumeenda. Mpeleke hadi kwenye anaenda bro. Si tushachukua mtoto na maid na tumeenda.
Ah, hapana,
Bro,
Nipea mtoto.
hapana.
fahamu hiyo.
Anashika.
Sijui
Ashiki yangu.
ni maid wako.
The number you have called is currently busy.
Inakatwa.
Please try again later.
Madam, kwako ni mbali.
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sister Felicia.
Airtel, jambo, laini zote zinatumika
Oh, nipe mtoto wangu, mimi naenda naenda
Usikie mambo ya
kwa
kuchukua
watu.
sasa.
Kwenda uko nifahamu. Nipe mic yangu wewe. Kwa huyu mama ni mbali.
Sasa mimi sijui.
Wewe ni mbali ama ni karibu?
Mbali ni hapa tu chini.
Basi sawa.
Mfuate, mfuate, mfuate.
Marcus, wacha nimfuate mbio.
Hey. We bro, we.
Bro, ni mnachoma?
Kuna nini?
mtoto wangu.
Ako huko? Eh? Ni nini? Ni nini? Kai, damu.
Mtoto wangu ako wapi?
Ama ni trap? Sioni tena. Ndio hiyo inamflashia hapa. Ndio hiyo.
Unaona kalaiti?
Eh. Sasa kama, oh my God. Niichukue.
Kito.
Niichukue.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course, Masema, thank you so much for tuning in and may God bless you wherever you are watching from. As you see me here, Kito ako hapa na kila mtu amekuwa akiona story ilikuwa inaendelea ya ule jamaa mwenye tulipata ameiba mtoto na ule madam alikuwa anaitwa nani?
Yes, niko huyo nani?
Madam alikuwa anaitwa nani?
Si ndio huyu hapa akwambie jina amelia, hata mimi nishasahau jina yake.
Jina alikuwa anaitwa nani? Wewe ulikuwa unaitwa nani?
Felicia.
Felicia. So kila mtu amekuwa akiona story yake, but now tumejaribu kutrack the last video imetoka, ilitoka tukiambia nataka kwenda kutrack na tumeweza kutrack, imeweza kutuambia ni about 1.5 kilometers, 1.5 kilometers.
Hiyo ni kilomita 1.5.
Yeah, kumaanisha sio mbali. So tuko hapa hivi tunataka kuanza kutrack, tufuatane na hiyo track mpaka mahali itatuonesha tuone ni nini inaendelea. Remember tuko hapa kwa sababu tunataka kusaidia huyu madam, nataka kujua ukweli. Mbona kama ni ukweli ameiba mtoto ama hajaiba mtoto, si ndio ukweli?
Ni ukweli.
So guys, wacha sisi tunataka tutafute hapa pikipiki tufuatane na hii zishafika ziko pale.
Pikipiki zishaitwa ziko hizi, ndio hizi hapa. Eh, nishaitwa ziko hizi hapa.
Okay, so tunataka tuende tuone itakuwa namna gani. Nimesema thank you so much na mtuombee pia tuweze kuangalia, yeah, na pia tusaidie huyu madam.
Tuweze kupata. Eh, tumeng'ang'ana.
Director, uko sawa?
Huyo jamaa tumemfungia mahali kwa room.
Yeah.
Tumempeleka kwa room, tumempeleka kwa room mahali. Marcus tumejaribu jaribu, macho zimepona. Ni kama ilikuwa dawa ya vumbi ile ya kufunga mtu macho.
Yeah. But ako sawa?
So tumeng'ang'ana sasa Marcus yako fiti, ako na Otis pale, amesema tunaweza endelea, ako na Otis hapa nyuma.
Amesema tunaweza endelea pia naye. Yeah.
Marcus uko sawa?
Niko sawa, niko sawa.
Sasa hizi naona vizuri. Sawa. So madam, take it easy. We are with you na tuta make sure tumekusaidia penye tunaweza. Sawa?
Sawa.
So, wacha tuanzange kutoka. Tuende tukakaa kwa pikipiki.
Okay. Wa. Yes.
Ndio tunapigia location tunatumia yako.
Yeah, so shika unaweza chukua hii moja.
So wacha mimi nichukue hii moja. Si tukae kwa hii ya mbele. Ndo Otis na Marcus wakae kwa hiyo nyuma waturekodi.
Chukua kwa hii. Okay.
Sasa wewe ndo una direct nini dere ungekuwa mbele. So ndo unamdirect.
Okay.
Dere, ni huyo atakuwa anakudirect, sawa? Eh, twende.
So ndio tuteremka hivi.
Pole pole tu.
Eh.
Tuende na hiyo location tu pole pole, tuone mahali tutafikisha.
Tukimpata hapo tutashukuru. Tukikosa sasa ndo tatizo.
Hii itakuwa shida.
Usiende polepole sana. Enda tu nini yako tu ndo tuwapata haraka haraka.
Lakini pia usiache hao wenye wako nyuma sana.
Tena usiache wa nyuma wa kamera, lakini yani tukaspeed kazuri tu. Usiwaache kwa sababu tena tusikuwe na mbio pia tena tujipate sisi tumejiumiza.
Dera inasema ukiwa hapa una turn right, kumaanisha tunapanda hivi tu.
Atani right. Ana turn right.
Speed iko sawa, speed iko sawa. Speed iko sawa. Director siku alikuwa anasema aje, twende tu.
Twende tu, lakini wachana na mambo yake.
Haita haisomi mbali, umuonyeshe.
Hii kitu hata isomi mbali. Hata ukiangalia hii kitu
Angalia mtu waliua wakatupa pale. Huku watu wanaua tu vitu.
Hata ukiangalia location kitu ni kama iko constant.
Eh?
Iko tu constant.
Ati iko wapi?
Hii location.
Iko tu huku, iko within.
Alafu pia haisongi. Haimove.
Imesimama tu penyewe.
Eh?
Bundles pia hiyo.
Nini hiyo?
Labda haina bundles.
Haiko nayo. Iko tu nayo. Ni kama ni kutulia wametulia. Yaani sisi tuna move but hapo mahali tunaenda ndio haimove.
Ah, inakuanga hivyo. Iko sawa.
Haiko mbali, si ndio?
Haiko mbali.
Mwambie aweze kutuzimia radio sababu ya
Oh, Dere, naomba tu tuzimie hiyo music kidogo.
music tu. Tusipigwe copyright.
Hapo ukiangalia inasema 30 meters then turn right.
30 meters then turn right.
Yeah. So 30 meters then turn right.
Eh, kumaanisha utaingilia hapo kwenye hiyo gari imesimama ama
Ya hapo.
pale mbele. Oh, hapa ni kwa car wash.
Yeah, hapa ni kwa twende tu. Yeah, inasema hapa.
Nadhani hapa.
Yeah. Inasema twende tu, inaonyesha twende tu straight.
Aende tu straight.
Eh.
Huyu madamu unaweza muuliza kitu kidogo, maybe huyu jamaa anai mshuku kwa wakati mwingine, ama jaribu tu kumuuliza uliza.
Eh, madam, huyu mtu mmekuwa na yeye ni mtu wa aina gani?
Tutujue ukweli pia sisi penye
Mmekuwa na yeye na mahusiano mzuri ama mmekuwa na mashida?
Uhusiano mzuri, hata siwezi kuambia hata hii shida imeanzia wapi. Hata mimi nashtuka tu.
Na hujai mshuku kwa skandali kama hizi?
Hapana. Umekuwa tu mtu mzuri, roho safi, tunaenda ushirika pamoja. Mimi sijaiona kitu kama hiyo.
Ah. So ni kitu imekuja tu hivi once karibu.
Na kwako kwani leo alikuwa amekuja nini?
Aliniambia tu anataka kuja maombi.
Anakujanga kwako maombi?
Haja, si sana lakini leo aliniambia hivyo. Sasa mimi sikuona ni kama ni kitu kubwa.
Lakini anakuja kujanga kwako.
Anakujanga tu.
Okay. Okay, dere ukifika hapa inasema tena turn right.
Right. Kumaanisha tunaenda, kumaanisha ni straight.
Yeah.
Nipate mtu.
Na mjawahi kosana na yeye?
Mjai kosana?
Hapana.
Ile labda mnaweza kuwa mnikosana akaona.
Maybe kuna kitu unaona, kuna maybe kuna kitu mnaulizana chini ya maji.
Mimi sidhani.
Wewe udhani?
Sifikiri, najaribu kufikiria na ikuje, hakuna.
Ai. Uzuri tumemweka kwenye na haezi toka tena. Siku hizi hata kuweka mtu kwa polisi ni kunini tu.
Kupeleka vitu kwa polisi ni kupoteza wakati.
Haki Mungu tu asaidie tupate tu mtoto wangu haki.
Sisi tunataka tu. No, wewe unaona uko kimoja na maid ama maid pia amenini?
Mimi sijui sasa, mi pengine walikosana na maid ama ni njama yao ama sijui.
Ama alikuwa anakatia maid.
Sijui sasa.
We,
Hii dunia imeisha.
dunia imeisha walai.
Dere hapa mbele nasema uturn left. Thing ni huko. Left.
Ni huko
Left.
on the left. We,
So guys, tunajaribu tuone kama tutaweza kupata venye location utatuambia. Tuone tutapata ama mambo itakuwa namna, lakini mtuombee tuweze kupata.
ukweli. Tuombee tu.
So dere, alafu ukifika hapa inasema tena right. Twende na right.
Aende right.
Alafu inasema upande na left.
Left.
Yeah. So hapa inasema twende tu straight.
Sasa aende tu straight.
Hapa inasema twende tu straight.
Ni straight tu sasa.
Straight. Inasema twende tu straight.
Straight, straight. We,
Sasa huku ni wapi?
ndio mimi nashindwa huku ni wapi?
Jamani, huku ndio wameleta mtoto wangu.
Imagine kwenye sasa hatujui kama tunaenda kumpata, si tunabahatisha tuone.
Alafu hapa inasema kuna right. Sijui kuna kanjia ka right wapi?
Right ni msitu. Kama tunaingia kwa msitu.
Ai.
Unaona ni msitu mpaka madoki zinatokea huko.
Sasa si huku inasema kitu.
Naam.
Ha?
Si huku si kwa msitu.
Sasa si huku inasema. Sasa mimi ndafanya. Unajua mimi na ile location.
Si huku ni msitu. Ni msitu naam. Ngoja venye watu wanatembea kwa msitu. Tunaelekea we walai ni msitu.
Huku ni msitu kitu.
Huku ni msitu naam.
Tushukie hapa ama?
Wewe tupeleke mpaka kwenye inasoma tuone mpaka wapi. Si kwa msitu.
Kitu hata si mbali.
Si mbali.
Hata si mbali.
Ni msitu hapo.
Inasema 250 meters.
250 meters.
Si mbali.
Sasa 250 meters.
So Kito, mimi naona kama tunaweza shukia hapa, tuanze kutafuta na miguu ama hapa.
Si ni hizi maarea tu. Hebu tuone. Tushukie hapa.
Tushukie hapa. Dere, tuweke hapa.
Atuweke hapa.
Tuanze kutafutia hapa. Ama unaona?
Marcus, hebu shukeni. Sasa tufanye aje?
Ama nyinyi unaona?
Kai.
Juu inasema huko.
Inasema ni huko. Tufanye aje?
Anaweza kuwa wapi Aki?
Naam. Acha nipangane na hao watu. Enda tu huko tuanze usiende kuna location.
Twende tukamtafute Aki.
Sasa huku kunako ni wapi?
Niitane Aki, kaa naweza nisikia.
Usiitane. Unaweza itana, pengine wako karibu wakusikie tena wahepe. Juu wanajua sauti yako.
Ni msituni msituni moja.
Huku ni msituni msituni.
Naam.
Yeah? Ha?
Hebu saidia nini tuone itakuwa. Kama unakojoa.
Hapana? People. Mjaribu tu kutuombea because this place is dangerous. It's look that like dangerous. Kuna magunia, kuna pampers za kiskit, kuna mablanketi.
Huko kwa maji.
Iko hizi ile kitu.
Kesho nasoma huko.
Siku hizi area juu.
Hebu kuja.
Hebu angalie kitu.
Hebu nipe mimi niangalie huko. Tusipige kelele madamu. Tusipige kelele. Wacha watu wa pikipiki watungoje pale.
Inasema mbele kidogo ama inasemaje?
Wapi? Nam TV ni wapi? Inasoma tu hapa.
Inasoma hii area.
Kai. Tufanye aje Nam TV? Sasa hii area.
Sio inasoma hii area.
Sasa watu wa pikipiki watungoje hapa, si tukuje na Otis.
Acha watungoje.
Sasa
Haki nisaidieni tu kumtafuta, haki nisaidieni kutafuta mtoto wangu.
tunamtafuta madamu, tunamtafuta. Tunamtafuta tukiwa hivi, tunamtafuta.
Haki kwa kichaka jamani. Ai, naomba msaada tu hai.
Tunamtafuta tukiwa hivi. Nam TV. Ama umejificha tu huku? Unaweza kuwa umejificha tu huku.
Tutafute huko.
Hata mimi nashindwa. Hebu kucha tuone. Unaweza kuwa umejificha huko. Sinasoma tu hapa.
Nasoma hii area.
Kai. My people, tunajaribu kutrace simu yenye huyo jamaa alikuwa amechat na wao ndo tuweze maybe kutrace mbochi wao. Huko hapana, huko naona tu watu wanakuja huko wengi wengi. Kai, tufanye aje? Nam TV. Tufanye aje? Hebu. Hii kitu inaweza tuleta hadi huko.
Hebu tujaribu tuone huko.
Na ndio hii inasoma hadi huko.
Inaenda huko?
Hey, inakuja huko. Ndio hii. Inakuja huko. Ndio hii inakuja huko. Ndio hii inakuja huko. Mbona inatuleta huko?
Ni huku kito.
Hey, ndio hii inanileta hapa. Ndio hii. Kai. Ndio hii inanileta hapa. Madam, shikilia roho. Naam.
Mtoto walileta mtu wangu.
Ndio hii inanileta huko. Inanileta huko. Ah, inarudi hivi. Inarudi hivi. Inarudi hivi. Marcus, rekodi tu pole pole.
Ai, jamani, Mungu nisaidie tu mtoto wangu akuwe salama.
Inarudi huko.
Na kuomba tu. Huku ni wapi?
Mimi nikaa ni njia.
Si ndio? Inaingia hivi.
Hapana.
Eh? Ndio hii imekuja hapa. Kai, huku kote. Tuingie ama tusiingie? Eh? Kai, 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 kai. Kujeni. Eh? Huku si kuzuri. Eh? Director kuja. Direct kujeni. Kujeni. Inasoma hapa. Imagine imesoma 0. Eh. Tufanyaje? Kuja. Sasa hata hapa hakuna no entry again. Hakuna njia ingine, tufanyaje? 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 Tutapitia wapi?
Anything, hamna kitu yoyote.
Tutapitia wapi? Hapa hakuna njia tena. Na security yenye iko si ya kutosha.
Turudi.
Nani Nam TV inasoma 0, kuja twende. 0. Ni wapi sasa? Ni huku ama ni huku? Ni wapi?
Jamani, mtoto wangu ameletwa huku.
Sasa sijajua ako wapi. Naam, kujeni.
Yes.
Wacha nyinyi enda hivi, mimi niende na hivi. Nyinyi enda hivi, mimi niende na hivi, sawa?
Niende hivi.
Eh, mimi niende na hivi. Inasoma 0, location iko 0.
Niende wa kwanza.
Location iko 0, naam.
Sio ni hapa.
Eh.
Sasa hapa hata mtu anapita aje?
Niende.
Sasa huko.
Gai, gai.
Kuna nini?
Mtoto
Ako huko? Eh? Ni nini? Ni nini? Kai, damu.
Mtoto wangu ako wapi?
Ni damu. Damu na kisu. Kai.
Nguo za mtoto wangu.
Kai. Si ni damu? Hiyo ni damu. Hiyo ni damu na kisu.
Mtoto wangu ako wapi?
Kai. Si ni damu na kisu. Ni damu na kisu.
Ni damu ya mtoto wangu.
Kai. Sikiza nani, tulia haki. Kai, ni damu na kisu. Sasa watu kai.
Mtoto wangu ako wapi?
Madam, tulia haki. Kai. Kai.
Alafu hata hapa kuna kishimo. Sasa
Kuna kishimo. Kai. Madam, tulia haki. Sasa ukilia, si utulie kwanza.
Madam acha kulia.
Mtoto wangu.
Madam, si utulie. Kuna
Madam acha kulia, tulia.
madam, hatuko safe ndugu yangu. Hatuko safe na huyu sasa. Madam, tulia. Hatuko safe. Tupike hizi picha kama evidence. Madam, si utulie, hatuko safe.
Piga.
Kai, damu na kisu.
Mtoto wangu.
Damu na kisu.
Mtoto wangu amekufa.
Kai, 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 kai. Usilie kama amekufa madam. Please. Usilie kama amekufa, eh?
Kito. Tutoke hapa Kito.
Tutoke hapa.
Kito.
Hatuko safe. Hizi sasa tunachukua ama tunaacha huku?
Nini na?
Hizi vitu tunachukua kama evidence ama tunaacha huku?
Ah, tumepiga picha. Wachana nazo.
Tumepiga picha, eh?
Hizo achana nazo. Yaani
Wachana
Tuachane nazo.
labda wewe achana na hizo.
nazo.
Madam, twende.
Nguo ya mtoto wangu nitaenda nayo.
Twende madam, wacha twende. Twende. Hii ni nguo ya mtoto wako. Twende tu madam. Twende.
Ui, polisi.
Twende. Twende. Twende kitu.
Hebu ngoja.
Kuna kitu, kuna simu inaimbia hapa. Ni simu.
Uko na simu
Marcus, ni simu yako?
Marcus, ni simu ya nani?
yangu iliangi.
Inaimbia huko.
Ndio hiyo light.
Ndio hiyo inawaka hapa. Simu inawaka hapo.
Ai, na flash.
Umeona ina flash? Umeiona? Ni simu ina flash hapo. Kai, kai, kai. Na muzikuze kwanza. Kai, ni simu. Ni ya nani?
Kama ni bomu.
Madam tulia. Madam tulia, ni ya nani? Kai, ama ni trap, siioni tena.
Na iko wapi?
Ndio hiyo inamflashia hapa. Ndio hiyo.
Unaona kalaiti?
Eh. Sasa kama, oh my God. Niichukue.
Kito.
Mungu,
Niichukue. Madam utulie sasa. Ama tuko kwa trap na MTV, tuachane na hii simu.
mtoto wangu ako wapi?
Hii ndio tumekuwa tuna track sasa.
Sini, hakuna kwa sababu hatujapata mtu tuna tracks.
Tuchukue ama tuache.
Fanya hivi.
Chukua hii kitu tuende.
Chukua hii kitu tuende. Kama mbaya mbaya. Unajua tukikaa hapo hivyo sasa tutafanya hapo.
Walai ni simu.
Mtoto wangu.
Na huyu mtu ni kama amepiga sana. Angalia kuna missed call ngapi?
Mimi, mbona mimi?
7. 7 missed call.
7 missed calls.
Oh, uko wapi?
Huyu mtu ni kama amepiga sana.
Tuende na hii simu tutapeleka kwa polisi. Madam tulia. Madam tulia. Director harakisha. Kuja mbele director, kuja mbele.
Twende.
Kuja mbele director na Otis. Kujeni mbele twende. Twende, twende, twende. Ndio mrekodi kitu inatokea nyuma tusishikwe. Twende madam, twende tulia.
Director mjue nyuma atatuambia kenye iko nyuma.
Twende, mwenyewe mnatuambia kitu iko nyuma muone nyuma. Twende. Yaani sasa unalia nini? Usipande twende tutasoti. Ah.
Huku ndio ameleta mtoto wangu na kuna damu.
Sasa hiyo damu ni ya nani?
Oi, Ngai.
Twende.
Oi, Mwathani.
Huku kuna nani? Na MTV.
Mungu.
Huku si kuzuri. Watu wa pikipiki wako huko juu. Twende. Nimechukua hiyo simu. Ama tufanye hivi. Tutokee njia gani naam? Ama tunaonwa? Ama tukate kamera tutaongelea mbele naam.
Kitu tukate kamera.
Tukate kamera tuko safe. Madam msutulie. Tutake kupika kelele hapa. Hatuko safe. Ni kama watu wanatuona. Ama ni trap. Maka tutoke na hii barabara nyingine. Tutoke na harakisha madam twende, harakisha twende. Naam twende. Hata msuara, si utulie tu twende.
Kama tukate kamera mara moja.
Pana twende.
Tukae hapa kwa nini?
Tunaweza onekana. Maka tufanye hivi. Kata tu kamera, kata tu kamera tuendange. Kata tu kamera. Twende.
Madam, twende. Kila kitu itakuwa poa. Kila kitu itakuwa sawa madam. Sawa. Tutulie tu, kila kitu itakuwa sawa.
Nataka kukufa.
Sasa unataka kukufa aje? Si utulie
Nifuate mtoto.